Okay, tuko kwenye technical analysis na leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2023 na tunaanza na pair ya Euro USD. Tukianza na time frame kubwa ya one day inatuonyesha bado trendi ilikuwa inashuka. Trendi ilikuwa bado inashuka, trendi inashuka vizuri, lakini hapa chini pamekuwa pana pullback kidogo, lakini pullback hii imeshindwa kuvunja structure, kwa hiyo tunategemea itaendelea kushuka na iko kwenye key level hii hapa ambapo tunategemea chart itabadilisha mwelekeo ipande, lakini tutaweka oda za kubuy endapo itavunja hii structure hapa, bado haijavunja structure. Hiyo ni kwenye upande wa time frame ya one day. Tukija kwenye time frame ya 4 hour, tukizoom kidogo chart kama unavyoiona, hizo ni key level ambazo tumezichora. Utaona hapa soko lilikaa kwa muda, lilikuwa linafanya consolidation mitaa hii hapa kidogo kwa muda mrefu kwenye hii zone hapa, lakini lilivunja likashuka chini likafika kwenye key level, likatengeneza key level nyingine, likapanda juu kwenye key level. Sasa liko kwenye key level hapa, kwa hiyo tunategemea kwamba soko litaendelea kushuka. Soko litapanda endapo litakuja kuvunja hii key level hapa inayofuata, ndio itabadilika mwelekeo na litakuwa soko la kubuy. Tukija kwenye time frame ya 1 hour kwa ajili ya kutafuta entry, kama unavyoona soko lilivunja hii key level likashuka chini. Ngoja nikuchoree nikuoneshe vizuri. Lilivunja hii key level ikashuka chini na limekuwa likirudi juu likichora structure vizuri, na sasa hivi liko hapa juu. Kwa hiyo tunategemea soko litaendelea kushuka. Kwa hiyo siku ya leo utaweka oda zako za kusell. Hata kwa muda huu tunavyoongea unaweza ukaweka oda ya kusell na take profit ya kwanza target itakuwa ni hapa, lakini usisahau kuweka stop loss yako endapo chati itabadilisha mwelekeo na structure itavunja, itavuka hii moving average hapa. Ikivuka tu hiyo moving average, tafsiri ni kwamba tutaweka order za kubuy, itasubiria ivunje moving average ipande juu ya moving average. Ikipanda juu ya moving average unaweka order za kubuy, lakini kwa sasa hivi unaweka order ya kusell. Namba nikiwa specific kabisa kuhusu namba, ngoja nikuoneshe namba. Ikivunja hapa kwenye moving average, ngoja nikutajie namba kabisa halisi ili usije ukachanganya kidogo mafaili. Sawa, tunazungumzia moving average hii hapa. Ikivunja juu ya moving average inamaanisha ikifika kwenye 07104, ngoja nikuandikie 1.07104. Ikivuka hapo inakuwa ni special kwa ajili ya oda za kubuy, lakini kwa sasa hivi ni oda za kusell mpaka itakapovunja hiyo moving average. Ikivunja moving average inakuwa ni buy, lakini inakuwa ni kwa short term. Lakini ukitaka kujua itakuwa buy kwa muda mrefu ni pale itakapovunja structure ya juu kabisa ambayo ni hii hapa. Ikivunja kabisa ikapanda huku juu, ina maana sasa tunaanza kuingia kwenye upande wa ku buy, na kuna taarifa pia itatangazwa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna uwezekano ikaja ikavunja structure, lakini kwa leo utaingia oda ya kusell mitaa hii hapa ambapo sasa hivi chart ipo. Take profit yako itakuwa hapa, stop loss yako iwe pips 25 au 30 isizidi. Na ukiona structure imerudi imevunja hii moving average hapa ndio kutajia, unaingia unaweka oda ya kubuy na take profit yako inakuwa ni hapa, na ikivunja hii hapa, hiyo itakuwa ni kazi ya kesho, kesho kutwa tutakupa maelekezo mengine zaidi. Kwa sasa hivi kwenye Euro USD unaweza ukasell kwa sasa hivi, lakini stop loss yako iwe ni pips 25 na target profit yako iwe ni mitaa hii hapa, isizidi hapo. Uweke kwanza hapo, ucheze kwanza na hiyo. Huu ni kwenye upande wa Euro USD.